Tumaini tukusalimu popote ambapo unapatikana ndani ya Kongo, nje ya Kongo. Watazamaji wetu wote ambao wanakuwa pamoja nasi kwa saa hizi, tuwashukuru kwa yale ambayo mnaendelea kuyatenda. Stadiru mna tusapoti kwa kutazama video zetu na mnazisambaza. Hii inaonyesha uzalendo na inaonyesha namna gani mnakuwa pamoja nasi. Majina yangu ni Christian Matuma Tumabiri Masumbuko, na kuwa mtangazaji wako wa television hii ambaye ni television en ligne, television ya mitandaoni, na tunafanya kazi kama kawa kama kawaida. Ndugu mtazamaji, basi tuseme nini katika siku ya leo? Na tuseme kwanza ni jambo, tuseme ni c'est une bonne nouvelle. Kwa maana hivyo tu Uvira inampokea Luteni Jenerali mkubwa kabisa ambaye ni mzalendo mkubwa tuseme namna hivyo, na ambaye anafanya kazi ambazo zinaonekana, kazi ambazo wananchi, sio sisi ambao tunasema, wananchi wameshuhudia. Tumewahi kuwaona watu wakitemwanye mazuri ya mzalendo mkubwa huyu ambaye ni Ngomanzito, ambaye anaongoza kundi la FABB tuseme namna hivyo. Amewasili Uvira katika siku leo, na kuwasili kwake tuseme imekuwa kwa shangwe kubwa kabisa. Utashuhudia ama unaona yale ambayo tumeona na tumepalpe yale ambayo yamepitikana. Kwanza Kigongo kupitia mitumbwi, kupitia canot rapide, majeshi kabisa kubwa wengi kabisa ambaye amekuja nao, amewasili nao Uvira katika malengo ya kufanya kazi. Kama jinsi mko naona ni mitumbwi ya wanajeshi wazalendo, tuseme vijana ambao wamejitolea kupigania nchi ambayo imevamiwa, tuseme namna hivyo. Na vijana hao ambao uko nawaona, vijana ambao ni mashuhuri kabisa, wazalendo, wamejitoa katika malengo ya kusaidia nchi, katika malengo ya kudéfendre ce pays ambayo imevamiwa, tumeshuhudia. Na siku nyingi mzalendo mkubwa kabisa amekuwa huko porini, lakini leo wengine ambao ni Wakongomani na wasio Wakongomani ambao wanaishi wanakaa nje ya DRC wapate kuona namna gani vijana wamejitolea, wapate kuona mashuhuri kabisa, Luteni General mzalendo mkubwa kabisa. Tumewahi kushuhudia hii, tutaisema, hatutakaa kimya. Kuna wale ambao ni majenerali ambao tumewashuhudia hapa kwetu Uvira wako hapa, lakini yeye amekubali kwenda msituni kukaa huko katika hali ya kudéfendre ce pays ambayo tumesema hapo mwanzoni imevamiwa wa mama wameimba, kuna wale vijana wameimba pia, na hii inaonyesha namna gani Uvira inamsapoti, na inaonyesha namna gani mtoto wa Uvira anapendwa, inaonyesha namna gani Uvira iko nyuma yake. Basi Tuseme tu ya kwamba tutajua mengi kwa sababu amewasili leo na tutegemee kwamba atafanya conférence de presse, na sisi ambao ni watangazaji habari tutakuwa kabisa tukiparticiper kwenye conférence de presse ama na kujua mengi kabisa séjour yake itakuwa namna gani na yale ambayo basi ameandaa kufanya ama kufanzia Kongo nzima. Tukushukuru na tuseme ya kwamba Mungu akubariki na usichoke kabisa television yako ya ligne Tumaini Africa TV. Nikumbushe majina yangu ni Christian Matu Matumabiri Masumbuko Atandovoire. Asante.
Nani?
Kristo ndakutia mvoto.
Walisema batatu batatu, hawamielewa.
Mistari tatu.
Basoda nyonso bobima.
Nani kwa maana kise? Mbona naona ile zote. Enea wala asenee.
Bobi mizono. Oh, ya do boya.
Mimi sema nduki. Tosha nduki na.
Pembeni, chomeka pale.
Moto nani hiyo? Nando mwana moto hapa. Nando mwana moto hapa.
Bana banana sana.
Mimi nashangaa
Balongola moto wana ilongo.
Wote aliyekuwa sikio hapa. Asikie. Uko hapa. Akisema ianze saa hii na vinaanza. Msala soda za msala ya roho. Nani anaweza kuwa hivi? Danga yengela mtu siwezi itika kama. Kani kupambana simio ule ananitania. Kisa atafanyiziwa. Na jeshi anawaka speed equipe. Unapata chapati benye kalanga ipo mnaitana. Wasoda wanatembea kama wawili wawili wale mnaelewana. Mkielewana wawili, muelewane vile vile. Kama ni kutembea, mtembee wawili. Sitakuwa napenda seme
Nafika kukambi, soda alienda wapi? Asa aenda lomba sigareti. Soda hapaswi kuchangia chakula na raia. Ukikutanishiwa kwa nakula na raia sahani moya, kwa gisi uongozi takupangia. Juu ya jeshi akosaki kitu. Jeshi akosaki kitu. Mimi siwezi kukosa franga na mimi ni jeshi. Kukula tutakuwa tunakula kila siku. Na kukula soda ni kushtuka. Tukule tusikule ni avuzote. Lakini utakutanisha soda yako nasema seme kama kuna ndugu yake aseme nimekuwa asubuhi ndazima. Huko jeshi. Jeshi asemaki njala. Jeshi asemaki njala. Jeshi anawaka tu anasikiliza jinsi mipango nasema. Zimwa sasa nasikia hapa hapo Kitanganyika wanasema sema tena mfanye nini? Mrudie. Nyavu zote. Wakusirika sirike kuroho yake. Akionyesha hasira, ataonyesha sasa wale wanamzidia hivi. Atateswa. Na mwili ya jeshi haistahili kuwa sa ngoma asepake. Chaque jour hivi mpite damu mkipeleka hapana. Jeshi anapaswa kuwa nasikiliza. Ndio maana kupigwa pigwa jeshi kwa kia mzuri. Na huku ule komando matrupe hastahili kupiga jeshi. Huku kila mtu alikuya huku anaacha familia. Huko wako na franga kushinda makamanda wa kwetu. Lakini tunakuja kujua nini? Ni avu zote. Itafika sasa huku kama unataka konfila mtu fulani kule, ikiela mkia huku kwa macho mwatasirika vile chini. Hatuwezi penda hata empire nchi yetu iende kamwe. Mnapenda nchi yetu iende? Iende kweli? Haiwezi wezekana bwana. Kwa hivi force ya mandevu nchi nyanganyi una wangayemera.
Namu yatavipenda tutamunyonya mapumbu yebele.
Sasa unaweza itika. Lakini tunafika mtware ya Baraka.
Legele. Mapumbu legele.
Before tuonyeshe kama kijeshi ilikuwa na kijeshi na kuwaka tangia kuzaliwa kwetu. Hapo tunaweza subiri tu ni Kilimanjaro, kama kutakuwa ataongea kwa walikutaniwa watasema, na itakuwa seme kama ulikuya na mtu fulani asemie unatuacha Kalimabenge wewe peke yako unakuja kwa kumaya moto Kavimvira, ila istahili pale kwa kutakuwa uongozi wa kwako na ndio kutakuwa kwako mwelesa. Stuka trupe droite hapo star. Ukifika humu vile humu itaonekana huku mbele, bakutukane bakupige, lengo yako ni hii. Tuko nachunga bakubwa watupangie kama ni moja mbili. Najua kila mtu shoksi yake na kaza mkiatu. Sitapenda kitu kinatakoma zaidi. Wote mwakuwa na ndugu yake Muvira, amwambie tu kwa message, niko fasi fulani. Haiwezi kuwa wache wenzako Kalimabenge, ushakuwa Kasenga tena kumtafuta. Ukamtafutia nini? Ukikamata na mapema FARDC bakubebe yako arme na uanzie safari huko huko, ukimbia kisinzige zilikimbiaka kwenda na usirudie. Na huko mama wako wanazania kwa ile kikundi, mama wako wanafurahi, lakini wengine wako wanafanya hivi, hatuko kule si beba tuko prepare lobby wote tu watapanga tu kifua ya nguvu kwetu, ataoneshewa kijeshi sura ya pori. Ushaka kula balafu wewe, ushaka kula balafu huko utaisikia baridi huko. Na kule ulikuwa kula tu mvua majiwe huko Lugungu, huko utakunywa mkwaju ya baridi. Kule kwetu kuna kwaka vile kama nje kwa baridi ya mingi, lakini huko aseme ya kura mzee. Kitu kile unaweza penda zaidi, unaweza kuwa fasi kwa mnaweza pangishiwa kukua fasi ya shere zaidi. Ima enye nilikuwa kuyaka seo makura au vizowe upige kontaki uongeze moto Mwe peke ni bombe mnarepuka. Banani wanajua vile. Eh? Ifo tushike sheria ya wakubwa yetu wenye mamlaka baba. Mimi ndo nilisemaka.
Hapana mo komanda kishi.
Wewe makoti wewe. Patia mwenye koti yake achunge.
Makoti mkono.
Abasikia paka hivi. Gardez-vous. Centre armé. Gauche, gauche. Gauche, gauche. Un pas en avant, marchez.
Mna banana sana, 5 pas. Allez, sogea.
Gauche, gauche. Gauche, gauche. Gauche, gauche. En avant, marchez.
Wao yaona waisha posti vya alishukia kuporo ya nani? Ya Daniele.
Basha biposti zamani.
Na wao viona ma mitandao. Leo yuko ku YouTube.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngomanzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, sijui ni katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile wengine wa majemadari.
Leo unafanya kazi katika tarafa la Fizi na tujui ni katika malengo gani na katika hususani kiini gani ambacho kinakusukuma sana kufika hapa mjini Uvira?
Okay, katika tarafani Fizi mapambano ninayopambana kule ni kudefendre nchi yetu.
Jemadari Delphin Kalembe Ngomanzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo Yampitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano?
Maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ila shuke Misisi mpaka Kalemi mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi na alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekusha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani?
Jemadari, kwa sasa
Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wa jemadari ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise moja mpaka niingie huko niangalie kama ni nini.
Na ujumbe gani sasa unaletea wale majemadari wengine ambao wako bado mu distraction, hawataki kufanya kazi ipasavyo, unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngomanzito, hawakufahamu. Je, unaandaa kikao au meeting wala hakuna?
Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu. Nikisha wasiri ndani ya mji nitajua la kufanya.
Na labda ujumbe pia kwa raia, wa raia ambao wa usakisi wanasema wanakutegemea, ujumbe fulani kwa raia.
Ujumbe watasikia kwenye maredio.
Nakushukuru.
Espoir gani unapatia population yenye iko Uvira, parce que mulango ya Kabambi ni Minembwe, Minembwe pour que wafike Uvira? Espoir gani unapatia population kwanza ya Uvira?
Asante, unasema mzuri. Mimi niliwaambia mimi sipambanii Uvira wala Fizi, napambania nchi nzima. Na adui mwenye kuketi Minembwe ni adui wa nchi mzima. Espoir kwa wakongomani wote na wazalendo wote, wazalendo wangali, hakika amani tarejea Uvira na Kongo nzima.
Détenu ambayo umekuya naye, je, anaweza akafika mbele ili na aongee mbele ya media ni namna gani amefika hapa Uvira? Tusaidie basi wamuite ili tupate kuongea naye kidogo.
Ule deteni. Deteni yaka. Bango bango.
Akamtamwitondera.
Jambo kijana, ungejitambulisha kwa majina?
Jambo sana. Jina langu Byiringiro Sironi.
Biringiro, ulijikuta kumikono ya bazalendo namna gani?
Sironi. Mie nilijileta bari kuba M23 ilifika kwetu, ilikuwa na kamata kupatro na kubeba ku mafunzo, tunapasi banatubeba ku Minembwe. Naona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza, ninatoka na silaha na grenade na kuya.
Kwenu umetokea sehemu gani baada ya kufika Minembwe? Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Masisi.
Mtazamaji wa Tumaini Africa TV, na tuseme tu ya kwamba Ngomanzito tayari amewasili mjini Uvira